Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kinyongo Misheke, nimetoka Mlima Kenya na nakuja hapa kuongea on behalf ama kurepresent mayouth wa Murang'a ama wa Mount Kenya ambao sauti zao hazijasikika. Mimi kwanza nataka kuongea mambo ya kitu inaitwa Finance Bill 2023 2024 kwa sababu hii ni sumu ya nyoka ambayo Wakenya wanataka kuwekewa sumu ya nyoka wakufe peke yao. Naongea hivi kwa sababu gani? Wakati wa BBI, na mnajua ukweli, BBI ilikuwa ya kutuweka pesa katika mifuko yetu, ilikuwa ya kuweka pesa katika makaunti government zetu, lakini mambo ya finance bill ni ya kutoa mwananchi pesa mfukoni na kupatia mabwenyenye kidogo wa Kenya, kwa sababu hakuna vile utani convince ati kijana ametoka form 4 ameenda university, badala ya serikali mtafutia kazi decent, inamwambia igojee program ya housing aende akafanya mjengo. Hiyo nayo wa Kenya tunaona ni utapeli ya hali ya juu kati hii ambayo hii serikali ya UDA imeongozwa na William Ruto inataka kutufanyia. Ya pili, nataka kumalizia nikisema hivi, nataka kuwa very brief. Tunaona viongozi haswa wa Kenya Kwanza wakituambia hii finance bill itapita whether we like it or not. Lakini kitu moja nataka kuambia hata William Ruto hivi, hii serikali si yake, amejitengenezea. Hii serikali anaitisha kutoka kwa msitu, ni Wakenya walimchagua. So William Ruto is an employee number one of Kenyan government. Kusema hii finance bill itapita ni kutuambia yeye ni dictator number one, na hiyo hatuwezi kubali. Hii finance bill ikipita, na mimi naongea bila uoga, tutaipigania na haitapita, na ikipita tutaweka hii Kenya into ashes, kwa sababu hatuwezi kuwa na dictator Mkalenjin na tupate Mkalenjin mwingine. Moi alikuwa dictator, William Ruto ameanza kufuata nyao zake. So mi naomba Wakenya hivi, hii finance bill ikishapita hivi, kumbukeni sisi watu tunaishi hapa Nairobi, tutarudi nyumbani kwa sababu hatutaweza kujikimu kimaisha. Sahii bei ya unga William Ruto alisema akiingia pale alipata iko 250. Surprisingly, hii unga saa hii iko 250. Mafuta next month inaenda kupanda. School fees imepanda, na tunaambiwa tuko na serikali ya UDA ikiongozwa na William Ruto. Kwani William Ruto anasikizanga nani kama hataki kusikiza Wakenya? So kwanza nashukuru sana mtu anaitwa Wamuchomba. Tuliona uliweza kupinga hii kitu. Wewe after William Ruto, after Uhuru Kenyatta, tutakuweka ukuwe kama kingpin wetu, kwa sababu tumeona unalilia our grievances. Mtu kama Sabina Chege kazi yake ni kupinga mamlaka na macheo. Hajaongea mambo ya finance bill, na alipoongea alituambia yeye ataenda kuvote finance bill iende through. So kazi yake ni tumbo yake na hii mambo yake ya kuchukua miguu juu. So Sabina Chege, pia wewe wacha kuwa ule mama wa Kweru na Kikuyu, unajua namaanisha nini? Kuwa straightforward. Umechaguliwa na Azimio la Umoja, ukakuwa nominated kama MP, na sasa unakuja kupiga Uhuru Muigai Kenyatta na unaenda kupiga ile Azimio ilikuweka hapo. Nimeshangaa sana ukisema umevunjwa na mkono na maji, lakini hujaenda kuripoti, unaenda kuambia watu wa media. So mi nashangaa tangu lini watu wa media wakakuwa wao ndio wanashika watu wenye wanafanya madhambi Kenya. So nikimalizia, nataka kuambia viongozi wetu hasa wa Mlima Kenya, hii bill inakuja kutuua, na mnajua sisi watu wa Mount Kenya ndio tumeshikilia uchumi, hiyo nayo sifichi. Hii bill kwa nini mnataka kupitisha mfurahishe William Samoei Ruto? Kumbukeni huyu jamaa ni Mkalenjin, naongea hivi bila kuogopa. Huyu jamaa Kalenjin wako na shida na Wakikuyu. Bei ya kahawa ni Mkalenjin alituangushia, anaitwa Daniel Toroitich arap Moi. Saa hii the same same Kalenjin wanakuja kutuangusha sisi kama Wakikuyu. Kwa nini viongozi wetu wa mlima hamtaki kuona vile Uhuru Kenyatta alituambia?
So tukari, nikimalizia nataka kuambia hivi. Hii bill kwa nini mtukuja mtusikize tuambie hatuitaki? Kama mlikataa BBI ambayo ilikuwa inapeleka pesa mashinani, kwa nini muende kuvote ambayo itatutoa pesa katika mifuko zetu? Asanteni sana.